Jina la Yesu, na ukapate kutusaidia kwa neno lako maisha yetu ya kiroho na kimwili, na roho zetu na nafsi zetu zikapate uzima, zikahuishwe na maisha yetu yakabadilishwe, tukakufanane wewe na tukawe na ushindi uliotukusudia katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu kae, chukua Biblia, daftari na kalamu. Amen. Na kufundisha somo linalosema kushinda hali ngumu ulizotengenezewa kwenye maisha yako. Kushinda hali ngumu ulizotengenezewa kwenye maisha yako. Nilifundisha kuhusu hali ngumu zilizotengenezwa, nikakufundisha vile Farao aliwatengenezea Israeli hali ngumu kwa kuambia wabebe tofali bila ngata. Bwana Yesu asifiwe. Wakajikuta kwenye hali ngumu, wakitakiwa kupeleka hesabu ile ile ya tofali bila kupewa ngata. Kazi haikupunguzwa, walijipata katika wakati mgumu, walitengenezewa hali ngumu. Lakini Jumapili iliyopita nimezungumza kuhusu nguvu ovu ya kiroho inayosababisha hali ngumu katika maisha ya watu. Nguvu ovu ya kiroho inayosababisha hali ngumu kwenye maisha ya watu. Pia tulisoma habari ya yule mtu ambaye alikuwa kwenye nchi ya Wagerasi, ambaye aliishi makaburini, na Yesu alipokutana naye wale pepo alipiga kelele. Yule mtu alikuwa havai nguo, alikuwa akifungwa kwa kamba anazikata, lakini Biblia inasema alipelekwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Alipelekwa jangwani kwa nini? Kwa nguvu za yule pepo. Haikusema tu alipelekwa jangwani na yule pepo, kwa nguvu ya yule pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna nguvu ambayo inakuwa kwenye ulimwengu wa roho inaiamrisha nafsi kuwa katika hali ngumu, na mtu anajipata maisha magumu. Tunasikilizana? Sasa lazima utambue tumeshughulika kwenye maisha yetu na roho za namna nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatujashughulika na nguvu za namna nyingi. Tumeshughulikia roho za namna nyingi zinazotesa maisha yako, lakini hatujashughulikia nguvu za namna nyingi au za namna tofauti tofauti, kuzishughulikia kwa kuzitaja kwamba hizo nguvu ziachie maisha yako. Maana Yesu alisema ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, hakuna kitakachotudhuru. Hakuwa amekosea, alitupa kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Na mahali pengine anasema alitupa amri juu ya mapepo, si ndio? Alipotupa amri juu ya mapepo, maana yake ametupa kuzishinda kitu kinaitwa roho katika ulimwengu wa roho. Tunasikilizana? Lakini kuna mahali Yesu anaeleza nguvu kwamba ametupa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Maana yake kuna nguvu, akusema na nguvu yote ya yule mwovu, nguvu zote. Neno zote maana yake kuna za namna tofauti. Tunasikilizana? Mungu wa milele asifiwe. Sasa inawezekana kile kimekutengenezea hali ngumu ikawa ni nguvu katika ulimwengu wa roho. Na siku ile nilikwambia niliona kwenye ulimwengu wa roho nguvu iliyokuwa inapiga fedha. Na ilipoipiga 10,000 ilikuwa 5,000. Ikiipiga tena inazidi kupungua, nikaona mpaka imekuwa 1000, mwisho ikawa silver. Kwa hiyo nikwambia lazima tuishughulikie nguvu ya kiroho inayoshindana na uchumi. Lakini Biblia inasema Mungu ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo ina maana utajiri ni nguvu ya kiroho. Kama utajiri ni nguvu ya kiroho, basi na umaskini ni nguvu ya kiroho. Sasa umeshughulikia roho ya umaskini. Je, ulishashughulikia nguvu ya umaskini? Sio kama umeelewa. Ulishughulikia roho ya mizimu, ulishashughulikia nguvu ya mizimu ikuachie maisha yako mahali imeyashikilia. Inawezekana kinachopambana na wewe ni nguvu ya kichawi, lakini umepambana na roho ya kichawi, hujashinda kwa sababu nguvu yake ipo. Sio kama unanielewa. Ile nguvu yake ikiwepo inafanya kwanza, ile nguvu inailinda ile roho. Sio kama unanielewa. Unapopigana na roho fulani katika ulimwengu wa roho, iachie maisha yako. Kama hiyo roho ina nguvu, inafanya nayo kazi, kama ukitambua moja ya kazi ya ile nguvu ni kuilinda ile roho. Niliwahi kuambia kipindi fulani, niliwahi na Mungu, nikaona sehemu fulani naifahamu, alafu adui kakaa pale anadhibiti maisha ya mtu. Nikawa ninaomba kati ya ile roho Na kusonga mbele kuna nguvu. Ile nguvu ilikuwa inafanana na wakati wa jua kali. Unapoangalia unaona kama ina chechema chechema macho, si ndio? Ilikuwa staili hiyo. Na nikaonyesha ukipiga, nikaona nimechukua jiwe, mtu akirusha lile jiwe linadhoofishwa na ile nguvu, kwa halimfikii yule adui, kwa sababu ile nguvu inazuia ile silaha. Lakini nikaonyeshwa, nimemaanisha kwenye ulimwengu wa roho kwamba na mimi natumia nguvu kurusha ile silaha kumpiga, akakimbia kabla, maana nilijua hataweza kustahimili kwa sababu tayari nilishamaanisha nikawa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna aina ya nguvu hujazishughulikia kwenye ulimwengu wa roho zilizokutengenezea hali ngumu kwenye maisha yako, hujazishughulikia, lakini umekuwa ukishughulikia roho fulani. Sasa zile roho kuna mahali hujazishinda kwa sababu ya aina ya nguvu inayozilinda zile roho ili kuzifanya salama ziendelee na kazi yake kinyume cha maisha yako. Shughulikia hiyo nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Narudia, shughulikia hiyo nguvu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Umenielewa mteule wa Mwokozi? Kama vile mtumishi wa Mungu aliye hai amebeba nguvu za Mungu, si tumebeba nguvu za Mungu, ndivyo ilivyo na mtumishi wa Ibilisi amebeba nguvu za Ibilisi. Kama vile ilivyo Roho Mtakatifu amebeba nguvu za Mungu aliye hai, ndivyo ilivyo roho ovu imebeba nguvu ovu. Tunasikilizana? Sasa tumedili sana na kila aina ya roho mbalimbali zinazokutesa maisha yako, lakini hatujashughulikia nguvu iliyokusababishia hali ngumu kwenye maisha yako. Sasa hii tunashughulika na nguvu, kila aina ya nguvu iliyodhibiti maisha yako. Hakuna kitu kibaya kama ile nguvu. Hakuna roho inaweza kusimama kama hakuna nguvu iliyoisaidia kusimama. Sasa unaposhughulika na ile roho na kuna nguvu iliyoilinda ile roho inayokutesa, ukiwa ukijua kuishinda ile roho inakuwa ngumu kwa sababu ya nguvu ambayo hujaigusa ambayo inafanya kazi na roho inayokutesa. Sasa hiyo nguvu inakusababishia hali ngumu. Kuna watu hawawezi kufika mahali fulani, wanashindwa kusogea wafike mahali fulani kwa sababu ya aina ya nguvu ya ulimwengu wa roho ya uovu ambayo inawazuia. Ni sawasawa na unasonga mbele alafu upepo unakuja kutoka kule unakoelekea. Sio kama unanielewa? Unaenda mbele alafu upepo unakuface, yani unakukabili kutoka kule unakoelekea. Maana yake uko kinyume chako. Upepo ni nguvu. Sio kama unanielewa? Angalia upepo ukiwa mdogo majani yatacheza cheza tena kidogo kidogo. Haleluya. Upepo ukiongezeka matawi yatacheza ya miti, si ni ndio? Lakini kabla upepo haujaongezeka majani ndio yatajitikisa. Lakini upepo ukiongezeka matawi yatatikisika. Upepo ukiongezeka zaidi miti itaanza kuinama, na ikizidi nguvu miti inang'ooka. Kilichozidi ni nguvu. Wanakwambia upepo ulikuwa una nguvu. Sio kama unanielewa? Wanakwambia nini? Upepo ulikuwa una nguvu mpaka ukang'oa miti. Unaelewa mteule wa Mwokozi? Sasa kule kwenye ulimwengu wa roho nguvu si kitu kinashikika. Ni sawa na kusema shika upepo. Upepo haushikiki. Ile ni nguvu, yani sijui niseme iko kiroho zaidi, maana utaiona kwamba hapa kuna upepo kwa sababu kuna vitu vinadhihirisha kwamba vinaguswa na upepo, au unahisi upepo, lakini huwezi kuushika upepo. Unanielewa? Kwa kuna nguvu kule katika ulimwengu wa roho ambayo imedhoofisha hatua za watu. Kuna nguvu katika ulimwengu wa roho imemwekea mtu hali ngumu. Hebu jiulize swali. Maji yana nguvu, si ndio? Si unakubaliana na mimi kwamba maji yana nguvu, si ndio? Sasa jiulize, unaelekea mbele. Kule unakoelekea maji yanakuja unakotoka, alafu unatembea katikati ya hayo maji. Nikuulize, yanapokuwa yana nguvu, unaweza kusogea popote? Huwezi. Badala ya kusogea mbele, utaanza kupigana na maji. Maana yake unashindana na yale maji, spidi yako inaisha. Aidha uogelee au utembee sana kwa umakini, kwa sababu unajua ukifanya uzembe yatakubeba. Tunasikilizana? Sasa mtu anapopigana na nguvu katika ulimwengu wa roho inayomzuia kwenda pale anapotaka kwenda, hiyo nguvu haikai nyuma yake, inakaa mbele yake. Maana maji yanayokuzuia kwenda hayakai nyuma yako, yanakaa mbele yako ili kukuzuia usivuke, kwa Kwa sababu yako mbele au yamekaa kuelekea unakwenda. Tunasikilizana. Sasa nguvu yoyote iliyokutengenezea hali ngumu inakunyima kwenda kwenye hatima yako, inakunyima kufika mahali Mungu alikotaka ufike. Ujue hiyo nguvu imesimama kinyume cha kule unakoenda, kwa hiyo inakuface. Mungu akuondolee kila aina ya nguvu ovu katika ulimwengu wa roho ambayo imekutengenezea hali ngumu katika hatua zako, ambayo imekutengenezea hali ngumu kufika kwenye hatima yako. Hiyo nguvu ikavunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Kila nguvu ovu ikaribike kwa damu ya Yesu. Jiulize, unatakiwa kukua kiuchumi, ile nguvu inakuzuia. Maana yake inakaa juu ya ule uchumi kuzuia usiongezeke. Maana yake fedha yako isiongezeke, si ni ndio? Ondoa hiyo nguvu ovu juu ya uchumi wako, ivunje katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ikiondoka ile nguvu, ustawi unatokea. Unanielewa? Mungu wa milele asifiwe. Unahitajika kuishughulikia nguvu ovu. Kuna mambo nitakufundisha kuhusu nguvu katika ulimwengu wa roho. Nitasoma vitabu tofauti tofauti kwenye Biblia, lakini itakusaidia kujua kuna nguvu na kuna roho. Mwambie jirani yako kuna nguvu na kuna roho. Wewe ulipiganaga na maroho, hujawahi kushughulikia nguvu. Lazima ufike mahali useme navunja hiyo nguvu. Na kuna ingine uhitaji kuivunja wewe, unahitaji kuita damu ya Yesu juu ya hiyo nguvu. Uite uweza wa Mungu ushuke juu ya hiyo nguvu. Kwa nini? Kiwango cha nguvu iko ndani yako na kiwango cha nguvu unachoshindana, wewe umekuwa dhaifu kwenye hiyo nguvu. Tumesikilizana? Sasa unashindaje? Tunaiamini damu ya Yesu. Ndiposa Biblia ikasema katika Ufunuo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hakuna nguvu yenye nguvu juu ya nguvu ya damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu kushinda hizo nguvu. Ita damu ya Yesu juu ya hiyo nguvu na kumwambia Mungu, Roho wako na adhihirishe Roho wako Mtakatifu. Nguvu iliyo katika damu ya Yesu juu ya nguvu iliyonitengenezea hali ngumu, juu ya nguvu iliyo kinyume na uchumi wangu, juu ya nguvu iliyo kinyume cha pale natakiwa kufika, juu ya nguvu iliyo kinyume na maisha yangu, juu ya nguvu iliyonitengenezea hali ngumu. Damu ya Yesu ifanye kazi. Roho Mtakatifu aidhihirishe nguvu ya damu ya Yesu, maana ina uwezo kuliko nguvu nyingine yoyote. Damu ya Yesu ikija juu ya hiyo nguvu, hiyo nguvu haitakaa kwa jina la Yesu. Haleluya. Na hata kama kuna roho yoyote inafanya kazi na hiyo nguvu ndio inaachilia, hiyo roho ni dhaifu sana inapoharibiwa nguvu yake. Sema hiyo roho ni dhaifu sana inapoharibiwa nguvu yake. Hiyo roho inakuwa dhaifu sana inapoharibiwa nguvu yake. Tufungue Biblia zetu. Tufungue kitabu cha Ufunuo mlango wa 17 mstari wa 12 hadi wa 14. Ufunuo 17 mstari wa 12 hadi ule wa 14. Ninasoma. Anasema, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Mstari wa 13, hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Wanampa yule mnyama nini? Nguvu zao na mamlaka yao. Sijui kama umesoma hilo neno. Wanampa yule mnyama nini? Nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na Bwana, ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Nini nataka ukione? Hii vita haikuwa ya kawaida, inategemea nguvu. Haitegemei tu hao wafalme, inategemea nguvu. Na wakapeana nguvu zao ili kuiachilia. Sio nguvu za kawaida, ni ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sema ni ulimwengu wa roho. Rudia tena. Amen. Kwa wakampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Wakampa nguvu zao. Tunasikilizana. Lengo la kumpa huyo mnyama nguvu zao ni nini? Ili wawe na uwezo wa kushindana na mwana kondoo.
Ili wawe na uwezo wa kutengeneza hali ngumu kwa mwana kondoo, lakini hawakujua mwana kondoo alishashinda ambaye ni Yesu. Haleluya! Sasa kwa kuwa mwana kondoo ameshinda ni Yesu, na hata hawa bado saa yao, hilo neno nilolisoma saa yao bado, maana ni kipindi hiki cha siku za mwisho, huku mbeleni patakuja kutokea hizo hali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sasa nataka tu ujifunze kama mwana kondoo anaenda kushinda hii vita ya hao wanyama walio, huyu mnyama aliyepewa nguvu na hao wafalme. Huyo mwana kondoo ndiye aliyetuokoa sisi, ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, huyo mwenye uweza. Basi tunahitaji huo uwezo wake uje juu ya kila nguvu ovu inayokudhibiti na kukutengenezea hali ngumu katika ulimwengu wa roho, maana yeye ndiye mwenye uwezo juu ya hiyo nguvu. Tunasikilizana? Haleluya. Na damu yake Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu aliye hai ina nguvu, ina uwezo juu ya kila aina nguvu ovu ya aina yoyote ambayo imeachiliwa kwenye ulimwengu wako wa roho kukudhibiti au kukutengenezea hali ngumu. Tunasikilizana? Haleluya. Hebu ngoja nikuulize swali. Nikikuwekea mbwa, unajua mbwa wakuzuie, na nikikuwekea shoti za umeme, umeme ni nguvu, si ndio? Nikikuwekea mbwa wakuzuie na nikikutengenezea fensi ya umeme nikuzuie, wapi ndo nimekuzuia? Vita ipi ni ngumu kwako? Shoti ya umeme. Kwa nini? Ile ni vita ya nguvu. Lakini mbwa ni vita ya roho. Haleluya. Toka, atatoka. Haleluya. Unajua mbwa hata kama ni mbishi, ukimfukuza lazima arudi nyuma asogee mbele ya bweke. Arudi nyuma asogee mbele ya bweke. Akirudi nyuma wakati unamfukuza na wewe unasogea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeelewa. Lakini ukiwekewa nguvu ya umeme mbele utoboi. Sijui kama unanielewa. Ndio nataka uelewe tofauti ya kupigana na roho na kupigana na nguvu katika ulimwengu wa roho. Ukipigana na roho, si Biblia inasema unaamuru iende kuzimu, si ndio? Toka nenda kuzimu kwa jina la Yesu. Nguvu inavunjwa. Sijui kama unanielewa. Kwa mtu akikuwekea mbwa, akapanga mambwa wake, hata angepangwa mambwa 20 na mtu akakujengea uzio wa umeme, aliyekuzuia ni yule aliyekuwekea uzio wa umeme. Kwa nini? Ile ni nguvu. Na ule waya wa umeme ukiwa hauna nguvu utapita. Shida sio ule waya, shida ni nguvu iliyo kwenye ule waya. Sijui kama unaelewa. Shida sio nini? Waya. Biblia inasema katika Yeremia, kwa msaada wa Mungu tutaruka ukuta, si ndio? Kwa hiyo ukuta nao ni beria nyingine, ni kizuizi kingine, tunasikilizana. Lakini haiwezi kufananishwa na nguvu katika ulimwengu wa roho. Nyaya ziwekwe za kutosha, hazijabeba nguvu, hazikusumbui. Utapambana, utachelewa hapo kwa kuzikata, lakini utatoka. Lakini nguvu huwezi kugusa ule waya. Yaani nataka kukuelewesha kwamba nguvu kwenye ulimwengu wa roho unapambana na kitu cha tofauti. Ni vita ambayo unaikabili kwenye maisha yako kwa mara ya kwanza. Sasa kuna wengine wana nguvu za asili. Wana nguvu za nini? Za asili. Hivyo unajua hasira ni nguvu ya kiroho. Sio roho peke yake. Mtu anakasirika mpaka anatetemeka. Sio kama unanielewa? Haleluya. Sasa kuna wengine ni nguvu ya asili inamzidi, anaitumikia asili. Sijui kama unanielewa. Na sasa kuna maisha ya mtu mwingine hajashinda nguvu ya kwao. Muulize jirani yako, umeshinda nguvu ya kwenu? Amesemaje? Ameshinda? Mwambie nguvu ya kwenu ni mbaya kuliko nguvu ya kwa jirani. Sijui kama unanielewa. Siku moja nilienda kufanya huduma eneo fulani. Kwenye hicho kijiji nilichoenda kufanya huduma, nikalala mji fulani. Kabla ya kwenda hilo eneo, Mungu alinisemesha. Akanionyesha nikilala nyumba ambayo sio ile, nikilala sehemu fulani. Nilipoona nalala sehemu fulani, nilipoenda sasa kwenye hicho kijiji kuhubiri, wale wenyeji ambao walikuwa na ile huduma pale wakanikaribisha kwao nilale.
Sasa walikuwa wameandaa mazingira ambayo unasikia vibaya kupuuzia kukaa kwao, unaona kama umepuuzia nguvu zao za kujituma. Haleluya. Tulikuta mazingira yamesafishwa, ni familia ilikuwa na maisha duni kidogo. Kwa hiyo walikuwa walijitahidi nyumba yao kupaka ripu. Si unajua ripu? Ripu ni samadi ya ng'ombe imechanganywa na majivu, si ndio? Wakaiweka vizuri. Alafu ndani kwao wamesafisha vizuri, wametandika mashuka mpaka ya kwenda kuwazima mchungaji alale. Tunasikilizana? Mazingira yameandaliwa vizuri. Waliponiambia laleni hapa, natakiwa kulala pale. Mama mwingine naye alikuwa ameshaandaa kwake. Huyo mama ni mjane, yeye kwake ana uwezo, ana nyumba nzuri, ana geti, ana ukuta, ana umeme, ana maji. Kwake pako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipoona yule mama anataka nikalale kwake, wakawa wanaumia kwamba mchungaji hatalala hapa kwa sababu ni nyumba ya udongo. Nikajisikia vibaya. Tunasikilizana? Nilipojisikia vibaya nikairisha kwenda kulala kwa mjane, wakati Mungu alinionyesha nikielekea hilo eneo sikuwahi kufika. Niliona kwenye ulimwengu wa roho kabla ya kufika ni kwamba naenda eneo pembezoni mwa barabara, kuna mama ananipokea, ananifungulia gate kwake, nikikaa kwake wakati nafanya huduma. Lakini kwa kuonea watu aibu nikalala kwenye ile nyumba nyingine kwa kuona watajisikia vibaya. Tunasikilizana? Lakini tulikuwa tunapambana sana, nikalala, vita ikawa ngumu sana. Nikapitia changamoto ngumu. Nikamaliza semina. Niliporudi wakati mwingine nikaogopa tena kuhama ile nyumba. Nikasema nikihama watasema hataki maisha haya, anaenda kulala kule. Na walishaniambia mchungaji, watu nyie hamwezi kulala nyumba za udongo na sisi tunapenda pia kubarikiwa. Kwa hiyo naogopa, inabidi ulale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipolala pale nilikuwa namuuliza Mungu, mbona nikikapo nasikia kama napigwa ganzi, nasikia hali ngumu ngumu, nikitaka kulala nasikia vibaya, hakuna utulivu, kuna nini? Mungu akanionyesha ardhi imefanywa wiring yote. Nikaonyeshwa na Mungu ardhi yote kwenye ulimwengu wa roho imepigwa wiring, alafu nikikanyaga napigwa shoti. Nikajua kuna nguvu kwenye hii ardhi. Sio kuna roho, kuna nguvu kwenye hiyo ardhi. Hizo roho sio shida, ile nguvu iliyo kwenye ile ardhi. Mungu akaniambia ondoka kwenye huo mji, usilale kwenye huo mji. Haleluya. Ikabidi niombe kuondoka kwenye ule mji, nikamwambia nahitaji kulala ile nyumba. Wakasema tulijua huwezi kulala nyumba za udongo, huwezi kuishi kwenye nyumba za udongo. Sasa nikasema hata kama nikiendelea kukaa pale kukwepa lawama, anayedhoofika kwenye ile mazingira ni mimi. Sio kama unanielewa? Kwa kilichotokea nikaondoka. Nikatamani kujua historia ya ule mji, kwa nini ardhi imefanywa wiring. Nikauliza jamani, nikamuuliza yule mwenyeji, nikamwambia wale wenye ule mji, ardhi yenu imefanywa wiring kwenye ulimwengu wa roho, na ninaonyeshwa napigwa shoti na ardhi. Nikauliza, wakaeleza mambo magumu magumu yaliyotokea kwenye huo mji. Yule mwenyeji wangu, kwa sababu ni jirani yao, yule mwenyeji wa pili, nikamuuliza, Mungu kaniambia hivi, niambie ukweli. Akaniambia baba huyo familia alikuwa mganga wa kienyeji. Akaniambiaje? Baba wa hiyo familia alikuwa mganga wa kienyeji. Nikamwambia ehe. Akaniambia na hapo unakolala, hiyo nyumba unayopakana nayo ndio kijana aliyepokea mikoba ya baba yake. Nikasema kwa hiyo nimeenda kwa mwenye nguvu bila kumteka na kumfunga, nikaenda kuteka mali yake. Biblia inasema hauwezi kuingia kwenye nyumba ukateka vitu vya mwenye nguvu kabla hujamshinda yule mwenye nguvu kwanza. Sio kama unanielewa? Na huwezi kusema kwa jina la Yesu navunja hizo nguvu za giza. Ziko kwa uhalali, lazima utubu. Kwa kuna watu, kuna nguvu ya kiroho inatoka kwenye asili ya maisha ya kwao, inatoka kwenye hali za kwao, imeweka kwenye hali ngumu. Korobo shakarabashanta. Mungu akutie ufahamu kuelewa juu ya nguvu katika ulimwengu wa roho. Sio kama unanielewa? Mungu wa milele asifiwe. Kuna watu kwenye maisha haya hapa duniani, yaani wewe kushikamana naye unadhoofika. Kinachokudhoofisha si roho alionayo, kinachokudhoofisha ni nguvu alionayo. Na kuna watu ukikaa nao kwenye maisha yao hapa duniani unahuishika na kustawi kwa sababu ya nguvu iliyoko ndani yao, kwamba Mungu kuna nguvu ameziweka ndani yao. Sijui kama unanielewa. Mungu wa milele asifiwe sana. Unaelewa mteule wa Mwokozi? Kuna watu kuna nguvu ngumu kwenye ulimwengu wao wa roho.
Kuna watu ulimwengu wao wa roho umebeba nguvu ambayo haiwaachii wapate maisha, inawatengenezea hali ngumu tu, lakini hiyo nguvu iko kwenye ulimwengu wao wa roho. Niliwahi kuwashuhudia, nikamwambia kuna binti mmoja niliwahi kumchukuaga, ni marika yangu kipindi hiyo, sasa naye ni mama kama mimi, miaka hiyo naye alikuwa binti kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda mkoa fulani, huyo binti analala tu, anajisikia vibaya, hali yake sio, anapelekwa hospitalini. Nikaenda nikamhurumia, lakini kuna wakati nilishai kumhudumiaga, alikuwa na tatizo akilala usiku anapelekwa makaburini. Nikamwombeaga kipindi fulani. Kwa hiyo niliposafiri kwenye hilo eneo tena mkoa huo, nikaenda nikamkuta tena, nikaelezwa hali yake sio nzuri. Sasa nikamwomba mama yake akanitafuta, akanishirikisha. Nikamwambia mama yake, unaweza kunisaidia sasa hivi nikaondoka naye? Akaniambia sawa. Akaomba gari, mamake ni anafanya hospitali. Akaomba gari akapewa. Wakamchukua binti yake nyumbani. Nikaenda naye stendi, tukapanda naye gari, nikaja naye Arusha. Ukweli alipona. Lakini cha ajabu sana, nikiwa naye watumishi wa Mungu wawili wasiofahamiana waliniletea ujumbe wa kufanana. Watumishi wawili wasiofahamiana kabisa waliniletea ujumbe wa kufanana. Mmoja akanipigia simu akaniambia, Mungu amesema acha kuzitegemea akili zako mwenyewe, muondoe huyo mtu hapo nyumbani kwako. Nikamwambia na muondoaje, mbona Mungu kamponyesha, nimemwombea. Akasema Mungu amesema ondoa huyo mtu. Nashangaa napigiwa simu na mtumishi mwingine, ananiambia Mungu amesema tarehe fulani isifike huyo mtu akiwa yuko kwako. Ondoa huyo mtu uliyemchukua aliyoko nyumbani kwako. Sijawaambia, alafu hawafahamiani. Nikasema huyu ni Mungu. Lakini ina maana Mungu hataki kuponya watu. Na mbona alikuwa mgonjwa sasa anaendelea vizuri? Shida iko wapi? Lakini kwa sababu ya usalama wangu na ya uhusiano wangu na Mungu, usalama wa uhusiano wangu na Mungu, ilibidi nitii. Nikamwambia fulani ushapona, nenda nyumbani. Alikuwa anaenda mjini, anatembea zake, naenda yeye maisha yake, akaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nikamrudisha kwao, akarudi. Alipoondoka, Mungu akaniletea ndani ya kifua chake kwa ndani moshi kama mtu aliyechoma tairi za gari. Mungu akaniambia nguvu iliyoko ndani yake, akikaa mahali popote kila kitu kitaisha. Mungu akaniambia akiolewa na mwanaume yeyote, mali za huyo mwanaume zitaisha. Akaniambia kama akiolewa na mtu mwenye biashara, biashara itakufa. Kama ni mtu ameajiriwa kazi itaisha. Mungu akaniambia popote atakapokaa uharibifu lazima utokee kwa sababu ya nguvu iliyoko ndani yake. Hakuniambia roho iliyoko ndani yake. Mungu aliniambia nguvu iliyoko ndani yake. Na nikaona kifuani kwake kwa ndani kumejaa kama moshi mweusi, mtu aliyechoma matairi ya gari. Kila kitu sikuelewa kwa wakati ule. Mungu ana kila kitu cha kusema kwa wakati. Sasa ndo Mungu ananipa ufahamu juu ya nguvu. Aliponifundisha akanionyesha nguvu kwenye ulimwengu wa roho tangu nimeanza hili somo. Mungu akinionyesha nguvu kwenye ulimwengu wa roho, nguvu inapiga 10,000, 10,000 inageuka kuwa 5,000. Ikipiga tena ile 5,000 inakuwa 2,000. Ikipigwa inakuwa 1,000. Ikapigwa ikawa silver. Hey, nikashangaa nguvu gani inapiga kitu kinabadilika. Halafu nikaona kwenye ulimwengu wa roho nguvu. Sasa kukueleza nguvu kwenye ulimwengu wa mwili inafanana na nini ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikapewa kuona nguvu katika ulimwengu wa roho kwa jinsi ya kiroho. Mungu akaniambia ona hiyo nguvu. Nikaonyesha nguvu ni kitu kigumu, ni kitu kibaya sana kwenye ulimwengu wa roho. Kuna tofauti kubwa kati ya roho na nguvu. Roho ni kitu tofauti na nguvu. Roho katika ulimwengu wa roho itavaa sura ya aina fulani. Nguvu katika ulimwengu wa roho ni kitu cha tofauti kabisa. Roho haishikiki na nguvu haishikiki, lakini nguvu ina nguvu kuliko roho. Roho yoyote ambayo ina nguvu, tayari umeshasema hiyo roho ina nguvu, maana yake sio roho peke yake, ina nguvu. Kwa ni mbaya kwa sababu ina nguvu. Hakuna waya ambao unakutesa kama hujabeba nguvu. Waya uliobeba nguvu ndio mbaya. Ubaya sio waya, nguvu iliyoko kwenye hiyo waya. Waya wenye umeme ni mbaya. Umeme ukikatika, hiyo waya haikuui. Lakini umeme ukiwepo una bahati. Hiyo nguvu ndio inakumaliza, sio waya inakumaliza. Sio kama umenielewa? Umeme kama haupo, ile waya haina shida, wala haiwezi kukuua, wala haiwezi kukudhuru. Lakini hiyo nguvu ikiwepo kwenye huo waya, ndo habari yako imekuwa nyingine. Kwa nini? Kinachoua sio waya wa umeme, kinachoua ni nguvu ya umeme. Umenielewa? Sasa nikafuatilia maisha ya yule binti.
Akaajiriwa ofisi moja, sintahitaji maana ni taasisi ilikuwa imefungua tawi kwenye eneo la huko anakotokea huyo binti, sintaisema. Alipoajiriwa ikafungwa. Ilifungwa. Ilifanyaje? Ilifungwa. Na si ilifungwa tu, pamoja na kufungwa, mzazi wake alilipishwa fedha za hiyo taasisi. Mdogo wake wa kiume ameenda chuo kikuu. Kitendo cha kupata mkopo, akamgaia dada yake pesa afungue stationery. Mdogo wake ni mlevi mpaka leo tunavyoongea kumalizaga chuo. Nguvu iliyo ndani ya yule mtu. Koroboshakarabasaya. Sijui kama unaelewa nachokufundisha. Kaka yani mdogo wake wa kiume mpaka tunavyoongea, juzi juzi nimefuatilia habari zake, naambiwa analewa na chuo kikuu kumaliza, na alikuwa kichwa chenye akili. Shida mkopo aliopewa alimgaia dada yake mtaji wa kufungua stationery. Piu, habari yake ikaishia hapo. Amerudi kuishi kwa wazazi. Wazazi wameuza ardhi zote wanazomiliki, wamebaki pale wanakoishi, kwenye nje wanaoishi. Madeni yamekuwa mengi. Anaishi kwenye ardhi ya wazazi. Ng'ombe wa maziwa mwenye mimba ya kuzaa akapiga akafa. Yaani ng'ombe akaanguka pu akaondoka. Kwa mzazi wake hana kitega uchumi. Mafao ya mzazi wake alipostaafu hana chochote alichofanya, fedha imeisha. Miradi aliyofungua pale imekufa. Nini kinamtesa? Nguvu. Alafu cha ajabu, kawa mlevi na yeye ni wa kike, kawa mlevi. Analala mtaroni, anabakwa mtaroni. Ni mrembo, alikuwa mstaarabu, analala mtaroni, anabakwa mtaroni. Nasema huyu mtu angekubali wokovu wa kweli, hii nguvu ingemwachia, maana angefunguliwa. Ni kama yule Biblia inasema wa kwenye nchi za Wagerasi, ile nguvu ya pepo ilikuwa inamkimbiza jangwani, na huyu nguvu iliyoko ndani yake inamkimbiza kilabuni, analewa, anakaa huko, anabakwa, anaokotwa, hana nguo, watu wanamfunika kwa kumsitiri, wanamleta nyumbani kwa wazazi wake. Mtoto wa kike, sio yeye, nguvu ya kiroho. Nikasema kile kitu nikiona ndani yake si bure, Mungu aliniambia aondoke haraka. Na si kwamba Mungu ameshindwa kumsaidia, hataki wokovu. Mwangalie jirani yako, mwambie ulishawahi kushinda nguvu iliyokutengenezea hali ngumu? Eh? Hii nguvu iliyosababisha uende kwa ugumu, hiyo nguvu iliyokutengenezea hali ngumu kiuchumi, hiyo nguvu iliyokutengenezea hali ngumu kihuduma, hiyo nguvu iliyokutengenezea hali ngumu kimaisha, hiyo nguvu ulishaishinda? Na hiyo nguvu ya asili ya kwenu ulishai kuishinda? Swali, ulishindaje wakati ulikuwa una mafunuo? Huwezi kuniambia ulishaishinda kwa sababu hujawahi kupata huo ufunuo. Kwa hiyo hujawahi kuishughulikia, maana hujawahi kupata mafunuo yake. Angalia jirani yako, mwambie unaelewa. Kuna kitu nataka nikwambie kinauma, lakini nakueleza ukweli. Ardhi ya kuzaliwa kuna nguvu iko pale. Nakueleza ukweli. Ardhi ya kuzaliwa kuna nguvu iko kwenye ile ardhi. Angalia mtu akitoka kwenye ardhi ya kuzaliwa anafanikiwa, akikaa pale maisha yanakataa. Kuna nguvu ya udhibiti kwenye hiyo ardhi. Ukiona miji imejengwa, waliojenga hawako hapo, wametoka wakaenda kutafuta maisha sehemu nyingine, wakapata wakaja kujenga kwao. Watu wana ardhi za kutosha. Kuna watu wana heka 500, 1000, wana heka 300 huko mikoani, mashamba makubwa huko Rukwa, huko wapi, lakini kaka yake aliyeko mjini ndiye anayemsomesha watoto. Kwani hizo ardhi za familia zisimsaidie maisha? Kuna nguvu iko kwenye ile ardhi. Watu wanaoishi ardhi ya kuzaliwa, tafuta maisha yao. Nakwambia kweli, fuatilia. Siku nyingi usiishi kwenu, lakini fuatilia watu wanaishi ardhi ya kuzaliwa. Hawajashinda hiyo kesi. Ardhi imepigwa herini ya kutosha. Sijui kama unanielewa. Wewe fuatilia. Fuatilia. Fuatilia, nakwambia ardhi ya kuzaliwa. Haujaona? Mpeleke msomi kwenye ardhi ya kuzaliwa. Mchukue mtu ambaye hajasoma kwenye hiyo familia, mpeleke sehemu nyingine. Atafanikiwaje amsaidie huyu na maveti yake hapo nyumbani? Kuna nguvu Ya kiroho kwenye ile ardhi. Sasa wewe uko mjini, una maisha yenye afadhali, lakini ukweli hujapata maisha yako, hujashinda, kwa sababu pia kuna nguvu inakusumbua kwenye ulimwengu wako wa roho kutoka kwenye ardhi ya kwenu. Nafundisha aina tofauti ya nguvu katika ulimwengu wa roho. Umeona kwenye Ufunuo anasema wakampa wale wafalme, wakampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao ili aweze kushindana na mwana kondoo. Walijua hawawezi bila kumpa nguvu. Sio kama unanielewa? Ngoja nikwambie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mwizi, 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 huyu mwizi au kibaka, mdokozi hawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka fence, electricity fence, tunasikilizana? Haogopi ule waya, anaogopa nguvu iliyoko kwenye huo waya. Sio kama unanielewa? Kwani nikuulize, ule waya unaobeba umeme kwenye fence, electricity fence, ile waya ile na ukuta ni kipi kikubwa? Si ukuta? Ile na mlango ni kipi kinene na kenye nguvu na kizito? Si mlango. Mwizi haogopi mlango, lakini anaogopa electricity fence, si kwa sababu ya waya. Ule waya ni mwembamba rafiki yangu, anaogopa nguvu iliyoko kwenye huo waya, kwamba nikifanya mchezo nitapigwa shoti nife, si ndio? Hamna kitu kingine anaogopa hapo, ile nguvu ndio anaogopa. Si kama unanielewa? Sasa nafsi yako kwenye ulimwengu wa roho imetengenezewa hali ngumu na aina fulani ya nguvu katika ulimwengu wa roho inayokinzana na mahali unaelekea. Shinda hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Na kila nguvu iliyowekwa juu yako, nguvu ovu, ili usiinuke, shinda hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Tumia damu ya Yesu, kuita damu ya Yesu juu ya kila nguvu ovu iliyokutengenezea hali ngumu katika maisha yako. Damu ya Yesu ije juu ya hiyo nguvu, ishinde vita. Hiyo nguvu ikiondoka, kuna mahali utafika. Mwangalie jirani yako, mwambie unaelewa. Haleluya. Amen. Kadri nakufundisha, nitakuja kukufundisha nguvu ya asili ya kuzaliwa. Nitakuja kukufundisha nini? Nguvu ya asili ya kuzaliwa. Kila mtu kuzaliwa, asili ya kuzaliwa kwake kuna nguvu. Sijui kama unanielewa. Amen. Nguvu ya asili ya kuzaliwa kwa Mmeru sio nguvu ya asili ya kuzaliwa kwa Mchaga. Nguvu ya asili ya kuzaliwa kwa Mpare sio nguvu ya asili ya kuzaliwa kwa Masai. Kila asili ina nguvu yake. Mwambie Mungu akutoe kwenye nguvu ya asili ili maisha yako yatoke kwenye hiyo vita. Unanielewa? Sasa unakuta mtu mwingine, yaani huko kwao kuna nguvu ambayo walimilikishwa, alafu ndo asili ya kuzaliwa. Nguvu walifanyaje? Walimilikishwa. Kwenye hiyo nguvu kumejaa matatizo. Unanielewa mteule wa Mwokozi? Ngoja nikuulize. Kwenye kutembea tembea kwako, kwenye kutembea tembea kwako katika hii dunia, ulishai kufika mahali ukaambiwa mchawi mganga alikausha mto na mpaka leo hauna maji? Oyo. Tuna sehemu nyingine tukienda kuhubiri ukihadisiwa unasema mmesema. Sio kama unanielewa? Haleluya. Unamuuliza mmesema? Jiulize, huyo mtu ana nguvu ya kukausha mto. Alafu ndo asili ya kuzaliwa ya kwenu hiyo. Hapa hapa tu Arusha kuna mahali sisemi, nilienda mahali kisima kilichimbwa, alafu watu wakaenda wakachukua kondoo wakafanya mambo yao, maji ikaenda. Unacheza nini? Alafu hiyo ndo babu yako, huyo ndo bibi yako, hiyo ndo nguvu ya kwenu. Oh, haleluya! Sijui kama unanielewa. Amen. Baya nini? Yaani kuna mtu akiangalia mbuzi, mbuzi anakufa. Anafanya me, kaenda. Hiyo nguvu iliyoko ndani.
Ndani yake unafikiri mchezo? Alafu hiyo ndo mama yako, ndo bibi yako, ndo babu yako, ndo nguvu ya kiroho inayowazuia msifanikiwe. Unafikiri imekutengenezea hali ngumu za mchezo? Anamkata mtu jicho, homa inapanda, mtoto analia usiku kucha, why, why, why? Mtoto analia, mnatoka nje mnabembeleza, hakibembelezeki. Kuna nguvu imeachiliwa kwake. Mtu mmoja tu amebeba hilo lizulia lenye hiyo nguvu chafu, limeifunika nafsi yake kwenye ulimwengu wa roho, halafu ndo asili yenu ya kuzaliwa. Shindwa kuzimu kwa damu ya Yesu. Sijui kama unanielewa. Haleluya, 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 haleluya. Ame. Kuna mtu anaangalia mti unakauka. Anaangalia mti unafanyaje? Sio anaukata, anauangalia mti unakauka. Nilienda mahali nikahadithiwa. Mtu mmoja akanihadithia akaniambia kuna mtu akipita kama kuna mbuzi wako amenona una bahati au ng'ombe wako. Nikamwambia anafanyaje? Akaniambia kisha mwangalia hata haipiti nusu saa yule mnyama hayupo. Nikamwambia haongei. Nikamwambia ehe. Akaniambia alipita kwa bwana mmoja, huyo bwana alikuwa na mbuzi wa maziwa, yule mbuzi amekaribia kuzaa na mimba ya watoto wa vitoto mapacha. Wanazaga pacha pacha. Alipopita yule kijana, yule bwana akamuona yule mtu kafanyaje? Kapita. Alipofika tu yule mtu nyumbani kwake, mbuzi kaanguka kafa. Akambebea, akamfuata nyumbani kwake, akamwambia sikiliza, tuko usalama wako, malizana na hii mbuzi, namtaka mbuzi. Najua huwezi kuangalia kitu kikaishi. Naomba tu huyu mbuzi nikienda ni nyumbani nikirudi nikute mbuzi wangu yupo. Na yule mtu akaenda akatafuta wazee. Akamwambia kaniombeeni msamaha kwa fulani, natafuta mbuzi wake nipeleke. Nguvu iliyo ndani yake. Kujizuia hawezi. Akikaa mahali ile nguvu inafanya kazi tu. Alafu hilo ndo chimbuko lenu. Akikuangalia, ha! Akukute tu na Yesu. Ili akiangalia anakutana na nguvu za Yesu. Na anasema hapendi, ila amerithi. Anasemaje? Hapendi, lakini amefanyaje? Amerithi. Siku moja Mungu akanituma nikafanya huduma mkoa fulani. Mungu aliponituma nikafanya huduma kwenye huo mkoa, ndio siku Mungu aliponifundisha lile neno najitiisha chini ya mkono wenye nguvu wa Mungu aliye hai. Ndio siku Mungu alinifundisha. Mungu akanionyesha vita iliyopo. Alafu Mungu akaniambia ukifika, kabla ya kufanya huduma, kabla ya kufanya chochote, jitiishe chini ya mkono wangu wenye nguvu, utumike kwa shauri langu. Aliponionyesha hayo maono, nikaona nikisema najitiisha chini ya mkono wenye nguvu wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu nitumike kwa shauri lako Mungu aliye hai. Nikaonyeshwa kwenye ulimwengu wa roho uwezo wa mkono wa Mungu ndio utakaonitetea kwenye kile ninachoenda kukifanya. Tunasikilizana? Nikaenda kufanya huduma. Hey. Yule mtu akanitoa nje ya nyumba. Hapo hapo ndani akaniambia angalia juu ya bati. Nikaangalia pamebonyea. Akaniambia kuna mtu anashukaga hapo usiku mpaka pamebonyea. Nikamwambia wewe unamuonaga? Akasema namuonaga saa ameshaingia ndani. Pakishasikia tung, huyo mtu ataingia ndani. Nikamwambia yeye akishaingia, yani anamkomeshea, anachukua mayai jikoni, anachukua vitu jikoni, anamletea hapo kitandani, chumbani kwenye kitanda. Yeye ni mtu mwenye uwezo, kwa hiyo atakusanywa vitu vilivyoko kwenye bafu lake la chumbani, atawekewa kitandani. Usilete mchezo. Kuna watu nguvu ngumu imewatengenezea hali ngumu halali. Alafu huyo mtu akishamkusanyia hapo anamwangalia kwa dharau, alafu anamcheka. Namwambia anafananaje? Ananiambia na nywele ndefu mpaka mgongoni. Namwambia hiyo ndoto inaishaga saa ngapi? Akaniambia sio ndoto, tunaangaliana. Alafu sasa hiyo muhusika ameparalyze.
Mikono imejikunja hapa hivi, imekakamana, miguu anasogezwa, anatolewa nje, yeye akijishika anajiburuza kwa shida. Katengenezewa hali ngumu na nguvu ya kiroho. Akaniambia akiama chumba akalale cha watoto, hiyo mtu inakuja sawa amelala. Alafu akishakuja atahisi kuna nguvu fulani. Akishasikia tung, hawezi kulala, atasikia tung, sijui anamshwaje, tung. Akishasikia kwenye bati tung, akifungua macho atamkuta amekaa kitandani, alafu ni kama anamdharau kwamba umehama chumba, mbona nimekuja. Sijui kama unanielewa. Nikamwambia haya, niambie ulimtoaga wapi huyo mtu anayekufuataga? Mbona asifate wengine? Wewe ulimtoaga wapi? Sema. Akasema mchungaji, liendaga kwa waganga. Ehe. Akafanywa tambiko ndani ya Ziwa Victoria. Nikamwambia, oh, ndo uliendaga kumleta huyo mtu wako huku. Nikamwambia leta vitu vyake ili asije tena. Nguvu inayompa yeye anakwambia anaomba, kashatubishwa, kaokoka, anasali, bado huyo mtu anakuja. Anakujaje mahali mtu ameokoka tena? Nikamwambia wewe acha mchezo, leta vitu vya huyo mtu. Nikamwambia ehe, ndio huyo. Akasema lakini kwa mganga alipoenda hakumuona huyo mtu. Ni mwanamke mwenye nywele ndefu, hajamuona. Ni sura ambayo haijui, lakini wataangaliana. Yeye alienda kwa mganga sio sura. Nikamwambia sawa, leta vitu vyao. Tukaenda. We! Ukishika vitu unachimbua, unasikia mkono unakufa ganzi na baridi kama mtu aliyeshika mabarafu kwenye deep freezer. Nikasema si bure Mungu aliniambia jitiishe chini ya mkono wenye nguvu wa Mungu aliyenitumike kwa shauri la Mungu. Kwa shauri langu nisingeweza. Ile nguvu nyingine kwenye ulimwengu wa roho, ile si roho, ile ni nguvu. Tukaenda kuchimbua, chimbua, chimbua, chimbua. Yaani unagusa unasikia mkono kama mtu ulishashikaga barafu au umechukua kitu kwenye friji kina baridi sana. Ushasikia mkono unavyokufa ganzi na unavyosikia mifupa ya mkono. Ndio hivyo ulikuwa ukigusa vile vitu. Shika vyote, choma moto. Tindua, tindua, tindua kila viliko, choma moto. Sasa ndo sio nachoma kwanza moto, nilianza maombi. Najitiisha chini ya mkono wenye nguvu wako Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu nitumike kwa shauri lako Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyonielekeza. Ndio ukinisikia nikikwambia sema najitiisha chini ya mkono wenye nguvu wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu nitumike kwa shauri lako Mungu aliye hai. Hiyo kitu ndio nilifundishwaga wakati naenda kufanya hiyo huduma. Mungu alijua nguvu naenda kupambana nayo. Sio roho naenda kupambana nayo, nguvu naenda kupambana nayo. Kuna mahali ukifika hata kuomba uwezi, unachoka kama mtu aliyekula vidonge vya usingizi. Sio roho inakutesa, ni nguvu ya kiroho iliyo mahali hapo. Baada ya kumaliza ile kitu, nikaanza kusikia kama mfupa mkono una paralyze. Kumbe ndo maana yali paralyze. Huo mkono wangu umekuwa shida. Nikamwambia Mungu, uliniambia nijitiishe chini ya mkono wako wenye nguvu, nitumike shauri lako. Hebu ondoa hivi vitu. Ndio nini hiki? Mungu nisaidie. Nikaanza kuomba Mungu nitakase, ondoa madhara ya hii nguvu. Nikaomba nikamaliza. Yule mtu alipona na kutembea. Sijui kama unanielewa. Ameokoka, anaenda kuombewa huku, anaenda kila mahali, kila anakwenda kuna Mungu. Lakini kinachomzuia kufanikiwa ni ile nguvu ambayo haijaondolewa kwenye mji wake na kwenye mabiashara yake. Tukaondoa vile vitu kwenye mji wake na kwenye mabiashara yake. Maana yeye alichimbia mavyungu kwenye mji wake, kwenye mabiashara yake, machupa ya asali, sijui ana vitu gani huko hivyo. Lakini akapona, akatembea, akafanikiwa katika Bwana. Akawa na maisha yake mzima. Kuna watu walisafiri wa mkoa, ndugu zangu fulani. Mtu mmoja akawa ananiambia kuna mtumishi. Huyo mtu akapita, akamwambia umemwona yule mtu eh? Alikuwa ameparalyze kabisa, mikono miguu hamna, na vimejikunjia hapa, anatolewa nje, anaanikwa hapo nje. Ehe, akafanyaje akapona? Nani alimwombea? Akamwambia mtumishi mmoja kutoka Arusha. Ndugu yangu akamwambia mimi natoka Arusha, naombeni namba za huyo mtumishi na mimi nina matatizo na shida, akaniombee. Amepewa namba, akaingiza kwenye simu yake, ikainuka jina langu. Haleluya! Umeelewa? Akaja akaniuliza, eti unamfahamu fulani? Nikamwambia wa wapi? Sehemu fulani. Nikamwambia eh. Eti alikuwa paralyzed? Nikamwambia eh. Sasa sinipo namba nimeingiza zikaja za kwako. Nikamwambia namba zangu. Sijui kama unanielewa. Umenielewa? Kuna nguvu za tambiko.
Kuna nguvu za kushughulikia kwenye ulimwengu wako wa roho. Tambiko lina nguvu, sio lina roho, lina nguvu. Nimesemaje? Tambiko lina nguvu, sio lina roho, lina nguvu. Kitu kinatesa kwenye tambiko ni nguvu ya tambiko. Kwa kuna aina ya watu, kuna aina ya maisha mtu anaishi kwa sababu ya nguvu ya tambiko lililowahi kufanyika, ile nguvu haikuwahi kuondolewa. Umenielewa? Mungu wa milele asifiwe. Haleluya. Unashangaa unaenda mahali huwezi kufanya kitu, umechoka. Kuna maeneo mengine tulikuwa unaenda kufanya huduma, unafika unalegea, unasema mbona nilegea? Kila saa unataka kulala, unataka, umechoka tu, umechoka choka. Ukikaa unaona hali ya hewa haiendani na wewe. Sio shida roho, shida ni nguvu iliyo mahali hapo. Na usiposhughulika nayo haraka inaanza kukudhoofisha. Kishaanza kukudhoofisha, magoli umefungwa. Maana huwezi kushindana na ulimwengu wa roho tena, lazima uishinde kwanza. Mwangalie jirani yako, mwambie unaelewa. Unaelewa mteule wa Mwokozi? Haleluya, haleluya. Gari inatumia petroli na ingine inatumia diesel, sawa? Isipofua umeme haiendi mahali. Inategemea nguvu. Lazima ifue nini? Si lazima ijiwashe. Ukiiwasha hata kama na petroli haijawaka inaenda wapi? Haiendi. Lazima ijiwashe, ianze kutengeneza nguvu ya kuisaidia kutembea, kusonga mbele. Sikiliza, Yesu sio mjinga, anao akili. Aliwaambia wanafunzi, subirini mpate nguvu, msiondoke Yerusalemu, msubiri hata mvikwe uwezo kutoka juu. Alijua kuna namna wanaweza kufanya huduma bila kupokea nguvu ya Mungu. Kwani Biblia inakwambia mtakeni Mungu na nguvu zake? Mtakeni Mungu na nguvu zake. Maana yake unaweza kuwa na Mungu lakini huna nguvu zake. Sijui kama unanielewa. Kuna watu wana Mungu lakini hawana nguvu za Mungu. Kama kila mwenye Mungu ana nguvu za Mungu, Biblia isingesema mtakeni Mungu na nguvu zake. Na wale wanafunzi wa Yesu hawakuwa na shetani, walikuwa wana Mungu. Lakini Yesu aliwaambia subirini mpaka mvikwe uwezo kutoka juu, mpaka wapate nguvu. Sio wapate Mungu. Mungu ameshakuwa naye, ila nguvu za Mungu ndio hawajakuwa nazo. Yesu alipokuwa anafanya huduma, alipokuwa anahubiri, alikuwa anahubiri ana roho ya Mungu. Tunasikilizana? Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipotoka kwenye yale maombi ya siku 40, tunaona kuna kitu kilifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo la kiroho, na alipobatizwa kuna jambo la kiroho lilitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zilifunguka, roho ya Mungu ikaja akapokea nguvu, si ndio? Lakini alipotoka kwenye ule mtihani pia kujaribiwa na maombi yale siku 40, kuna nguvu alipokea. Amekuja akitembea mahali mapepo yanalipuka. Tuna nini na wewe Yesu mwana wa Mungu? Yule yule alikuwa na Mungu, hakuwa na shetani. Lakini sasa kuna nguvu ulimwengu wa roho unaiona. Sasa upande wa pili nguvu iliyoko, kuwa makini sana. Na unapodili kuwaombea watu ambao hawana Mungu, tafuta sana Mungu na nguvu zake. Kwa nini? Ni kama unapeleka kutoa nguvu. Yesu alisema nguvu imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu inatoka ndani yako kufanya kazi ili kuleta matokeo yanayomtukuza Mungu. Lazima upokee nguvu. Lakini unapokuwa wewe uko dhaifu, alafu unaenda kushindana na watu wenye nguvu ya kiroho ya pande nyingine, angalia sana nafsi yako. Mwangalie jirani yako. Mwambie haleluya. Mwambie shinda ile nguvu. Unanielewa? Shinda nguvu. Shinda nguvu. Roho yoyote yenye inang'ang'ania mtu ni kwa sababu kuna nguvu fulani ambayo haijashindwa kwenye hiyo roho. Tumesikilizana? Ngoja nikuulize swali. Wakati tunamwombea mtu, anafurukuta, anapigana, Hashikiki. Nikuulize, anawaburuza watu wote wanaomkamata. Shida ni nini? Nguvu iliyoko ndani yake. Sio roho tu, kuna mapepo hata yapigagi kelele anamtoka tu mtu. Unasikia mtu anapiga miayo, limeenda. Lakini kuna mwingine, hey, wewe, hey, yani korofi korofi. Ni ile nguvu. Yule aliyekuwa kwenye nchi ya Wagerasi akikaa milimani na makaburini na kujikatakata, Biblia inasema alikuwa akipelekwa jangwani na nguvu ya yule pepo. Sio na yule pepo, na nguvu ya yule pepo. Kwa anashindwa kujitetea asiende kwa sababu ya nguvu iliyomzidi. Mungu wa milele asifiwe. Fungua Ufunuo 13:1. Tunaanza kusomea hapo. Ufunuo 13 kuanzia mstari wa kwanza anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake mna majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu. Tuko mstari wa pili hapo. Na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake. Anasemaje? Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Na akampa nini? Nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Sijui kama unaelewa ulimwengu wa roho unaposikia hili neno, rafiki yangu. Mungu anataka kukuinua level nyingine hakika katika jina la Yesu. Kuna nguvu lazima uishinde kwa damu ya mwana kondoo Yesu aliye hai. Anasema akampa nguvu. Kwa nini ampe nguvu? Ili akaweze kushindana ashinde, si ndio? Sijui kama unanielewa. Ngoja nikwambie. Hivi huwa unatambua mtu akiwa kwenye mamlaka kuna nguvu ya kiroho? Unatambua? Kinachosababisha neno lake liwe na nguvu, akishaka tu kwenye ile nafasi, ulimwengu wa roho ni mtu mwenye nguvu. Takufundisha tu na utafundishika na kuelewa kwa jina la Yesu. Hivi unajua pesa ina nguvu? Hivi nikuulize, kwani pesa sio makaratasi? Kila karatasi lina nguvu? Pesa ina nguvu. Na ndio maana inaweza kushawishi mioyo ya watu. Sijui kama unanielewa. Kwani wewe mwenyewe unasema yule ana nguvu ya pesa ise? Kwani unasema ana nguvu ya pesa? Ukishasema neno nguvu umehusisha ulimwengu wa roho. Unanielewa? Haleluya. Amen. Kuna nguvu ya mamlaka. Kuna nguvu ya nafasi. Wanasema alimpa nini? Nguvu na uwezo na kiti. Muulize jirani yako, unaujua ulimwengu wako wa roho ni mkubwa kuliko ulimwengu wako wa nje? Ulimwengu wako wa roho ni mkubwa sana kuliko maisha yako ya nje. Si unajua ulimwengu wa roho haonekani kwa macho ya damu na nyama, eh? Lakini ulimwengu wako wa roho ndani yako ni mkubwa sana. Ukitaka kujua ulimwengu wa roho wa mtu ni mkubwa, Yesu alimuuliza unaitwa nani? Akasema Legion, maana yake jeshi. Jeshi linaishije ndani ya mtu? Ni pakubwa. Si Yesu kwenye ile nchi ya Gerasi alipoenda yule kichaa, si yale mapepo yaliulizwa, si ndio? Yalimaliza nguruwe wangapi? Kundi la nguruwe liliingia baharini. Jeshi lote hilo lilikuwa ndani ya mtu mmoja. Ndio utajua ulimwengu wa roho wa mtu ndani yake ni mkubwa kiasi gani. Wewe si uko hapa kanisani sasa hii? Ndani yako kila ulichonacho kiko kwenye ulimwengu wako wa roho. Lakini hivyo vitu huwezi kuvibeba nje yako.
Sasa huwezi kubeba nyumba yako, unaweza kubeba ile nyumba yako, unaweza kubeba mashamba yako, unaweza kubeba cheo chako, unaweza kubeba pesa zilizoko benki. Huku nje huwezi kubeba hivyo vitu, lakini ulimwengu wako wa roho unaonyesha huko ndani una nyumba, ulimwengu wako wa roho unaonekana una magari, ulimwengu wako wa roho unaonekana ile pesa iliyoko benki, ulimwengu wako wa roho unaonekana mbuzi wako ulionao, ulimwengu wako wa roho unaonekana zile kuku zako, ulimwengu wako wa roho. Ndio maana mtu akipigwa maisha hayapigwi wale mbuzi ulionao, wanapiga kwenye ulimwengu wako wa roho mbuzi wako, ndio mwilini hao mbuzi wataishia. Wanaipiga pesa yako kwenye ulimwengu wako wa roho, maana wameiona kwenye ulimwengu wako wa roho. Hiyo nguvu ikipiga pesa kwenye ulimwengu wako wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili uchumi unaanza kuhama, pesa inaanza kuporomoka kwa matatizo mbalimbali. Sijui kama unaelewa. Mtu ndani amebeba, yani kwenye ulimwengu wako wa roho kuna watoto wako. Yani ukienda mbele za Mungu na ulimwengu wako wa roho, Mungu anaona uko watoto, anakuona pamoja na mume wako, anakuona pamoja na mke wako, anakuona na nyumba yako na kazi yako na kila kitu chako. Anakionea kwenye ulimwengu wako wa roho, kwa sababu maisha yako ya halisi ni nafsi yako. Maisha yako halisi ni nini? Nafsi. Na nafsi iko ndani yako kwenye hali ya ulimwengu wako wa roho. Sikiliza, tumepokea ufalme usiotetemeshwa. Nimesemaje? Ufalme sio kitu kidogo. Ufalme ni utawala. Kwa hiyo ndani yako kuna ufalme wa Mungu unatawala. Sasa kadri unavyoshughulikia ulimwengu wako wa roho, ndivyo unavyofukuza ule utawala mwingine na kusababisha utawala wa Mungu utawale ndani yako. Mtu huyo huyo ameokoka, ananena kwa lugha, mtu huyo huyo mizimu inakemewa, inapiga kelele, inatoka. Wewe hujakaa chini ukautafakari ulimwengu wa roho? Kadri msitu unakatwa kwenye ulimwengu wako wa roho, ndio ufalme wa Mungu unazidi kutawala na ndio maisha yako yanazidi kubadilika. Sijui kama umenielewa. Sasa nguvu unayoshindana nayo kwenye ulimwengu wa roho iliyokutengenezea hali ngumu haiko kwa pengine kwenye ulimwengu wako wa roho, juu ya nafsi yako, mbele ya nafsi yako. Sijui kama unanielewa. Hivi kinaingia kwa kichwani? Haleluya. Laiti ningempata mtu ambaye alikuwa anaruka na helikopta za usiku, aniambie alikuwa anarukagaje. Lazima kuna nguvu. Tungempata mchawi aliyeokoka, angekwambia nini kinamnyanyuaga na hama. Watu wamelala usiku, yeye anaenda Mwanza. Watu wamelala usiku, yeye anaenda Kigoma. Watu wamelala usiku, yeye anaenda Upareni kuanga. Alafu asubuhi anamkia nyumbani kwake. Nini kinamnyanyuaga kinampeleka? Usikiaje wanaanguka na ungo? Huo ungo unatumia petroli ipi? Au ni batani ipi inabonyezwa? Kuna nguvu ndani yake. Tushughulikie nguvu za kiroho zinazotutesa katika jina la Yesu. Mtu anakamata ufagio anaondoka, jamani. Mwingine anasafiri na kijiko. Kwa ninapokufundisha kuhusu ulimwengu wa roho, kushughulikia nguvu ovu iliyokutengenezea hali ngumu, elewa, elewa katika jina la Yesu aliye hai. Wana wa uovu wanaelewa nguvu kuliko wewe mtakatifu wa Mungu unavyojua nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Watakatifu hawajui kuhusu neno nguvu kwenye ulimwengu wa roho, lakini wachawi wanaelewa, waabudu shetani wanaelewa, kwa sababu bila hiyo nguvu hawawezi kufanya vitu vyao. Na hiyo ndo nguvu inatesa. Hatukuzaliwa kwenye familia takatifu, tumezaliwa kwenye familia chafu, kwa sababu ziliabudu miungu michafu, zilikuwa zina nguvu chafu. Ile nguvu lini uliachanana nayo? Au kwa sababu unanena kwa lugha? Eh? Si mtu ananena kwa lugha na tunaomba anatapika hapa kweli, lakini akinena utafikiri malaika kaja. Si ndio? Nguvu. Korobosha karabashanta. Neema ya Mungu aliye hai kufungua ufahamu, uyaelewe mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Upewe kushinda hiyo nguvu katika jina la Yesu. Hiyo ombi leo tu, hii ni kipande cha siku nyingi. Hapa, yani hapa ndo nimeanza leo wiki ya ngapi nimeanza kufundisha? Wiki ya tatu nimeanza kufundisha. Bado hili neno utafundishwa sana. Si ndio? Piga makofi kwa Yesu. Mwingine hataki kupiga makofi kwa kumaanisha. Ina maana huna nguvu ya kumpigia Mungu makofi. Haleluya. Amen. Si bure mapito mengine unapita, kumbe Mungu anakutengenezea mafunuo ambayo wewe Mungu anajua. Unaelewa? Sema, e Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, enzi na mamlaka, na kusii katika jina la Yesu, ruhusu damu takatifu ya Yesu aliye hai kutoka patakatifu pako ishuke juu ya kila nguvu ya asili isiyoniacha nikainuka. Hiyo nguvu ya asili kutoka asili ya baba yangu, kutoka asili ya mama yangu, damu ya Yesu ije juu ya hiyo nguvu. Hiyo nguvu iachilie nafsi yangu, hiyo nguvu iachilie uchumi wangu, hiyo nguvu iachilie hatima yangu, iachilie afya yangu, iachilie ufahamu wangu, iachilie biashara zangu, iachilie familia yangu, iachilie elimu yangu, iachilie maamuzi yangu, iachilie uwezo wangu wa kufikiri, iachilie hatima yangu, iachilie utumishi wangu, iachilie huduma yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Pigie Mungu aliye hai makofi. Amen. Sikia nikwambie, kama ulishawahi kupigana vita, hii ni vita ngumu unaiendea kuliko ya wakati mwingine. Hii ni vita ya tofauti unaiendea, tofauti na nyingine ulizowahi kupigana. Kuna aina ya roho uliwahi kupigana nazo, ukifikiri umezishinda, lakini nikwambie hukuzishinda kwa sababu ya aina ya nguvu hizo roho iliyokuwa nayo. Ulipotupa silaha kupiga hizo roho, ile nguvu inayotokana na hizo roho ilikinga zile silaha. Lakini ukipiga hiyo nguvu, korobosaya, ile roho ni dhaifu sana. Oh, haleluya! Waya wa umeme ni dhaifu sana ukiwa hauna nguvu ya umeme. Sijui kama unanielewa. Kwani nikuulize, tukienda hapo mtoni, si kila mtu tunavuka, wewe uvuki? Hata kama siwezi kupiga hatua kukanyaga mawe kwa mawe, naweza kudumbukia, nikakanyaga maji, nikavuka. Subiri akiwa na nguvu. Sivuki. Niende, sivuki. Sio nitabebwa. Maji yana nguvu ya kukubeba. Kadri yanavyokuwa mengi yanaongezeka nguvu, uwezo wake. Sijui kama unanielewa. Maji yanavunja ukuta. Mtu anakuambia maji yalikuja kwa kasi, yalikuwa yana nguvu, yalikuwa mengi. Sijui kama unanielewa. Nenda sasa kajidai unajua kuvuka, hujui kuogelea, utaenda. Umenielewa? Yakiwa kidogo navuka na kanyaga, sina hofu. Ni maji. Na yale mengi ni maji, na hayo machache ni maji. Lakini yale mengi yana nguvu. Yakiwa kidogo yamepungua nguvu. Unaelewa? Mungu wa milele asifiwe. Mungu akusaidie ushinde hizo nguvu katika ulimwengu wa roho. Mungu anataka ufike wapi? Ile nguvu inatokea pale unatakiwa kwenda, imesimama kuja kinyume chako, wewe unaenda kule, yeye inakufuata, inatokea unakwenda na wewe unaiangalia kule unakoelekea. Damu ya Yesu ishuke kwenye hiyo nguvu kwa jina la Yesu aliye hai, ili utoke kwenye hali ngumu inayokusababisha unashindwa kupata wepesi wa kusonga mbele. Sema, Yesu, neema yako nisaidie. Haleluya. Kuna mtu mwingine nguvu iliyomtengenezea hali ngumu iko kwenye kitovu tu. Yaani ni nguvu ya kitovu. Nguvu ya nini? Ya kitovu. Sijui kama unanielewa. Kuna watu wengine kwenye kitovu chao ndiko iliko nguvu inayozuia maisha yao. Sio roho, nguvu. Kuna mtu ana kichwa nzito, hata umweleweshe. Hii. Shida sio roho, hiyo nguvu.
Imedhofisha nguvu ya akili. Nilikwambia nguvu ya mtu iko kwenye akili zake, si ndio? Nguvu ya mtu iko kichwani, si ndio? Umenielewa? Nilikwambia nguvu ya mtu inakaa wapi? Sio nguvu ya Mungu. Nguvu ya mtu iko kwenye kichwa chake. We ni dhaifu au una nguvu ni kichwani. Sizungumzii nguvu ya kubeba magunia ya viazi au ya mchele. Nguvu kwenye maisha. Huyu mtu ana nguvu kiasi gani kwenye ufahamu? Huyu mtu ni dhaifu kiasi gani kwenye ufahamu? Kuna watu utaelewesha, yani yeye mwenyewe ukianza kumsemesha anahisi kama kichwa kimebebeshwa gunia. Yaani ile nguvu inajidhihirisha kumwambia usielewe. Yaani maisha ukimwelewesha ile nguvu inamdhibiti kichwani. Hiyo nguvu ikiondoka, we ni mwenye nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Unanielewa? Na Mungu anaweza. Tumesoma kwenye Ufunuo, walimpa wale wanyama, walimpa yule wale wafalme walimpa yule mnyama nguvu yao ili akashindane na mwana kondoo, na mwana kondoo akashinda. Yesu anaenda kutushindia. Oh, haleluya! Kuna watu nguvu inayomtesa maisha yake ni nguvu kutoka malango ya bahari, sio roho, nguvu. Kwa nini? Nafsi yake imefungwa kwenye huo ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo ulimwengu wake wa roho na hiyo nguvu ikimzuia maisha yake, lazima utamke, uitie damu ya Yesu juu ya hiyo nguvu. Haleluya! Unanielewa? Hivi unajua jina lina nguvu? Hii safari ya kukufundisha hili somo ni ndefu. Unajua jina lina nguvu? Au uelewi jina lina nguvu? Kamtafute Masumbuko ndo utajua jina lina nguvu. Kamtafute Shida, kamtafute Taabu, kamtafute Mafikiri ndo utajua jina lina nguvu. Mwambie jirani yako, jina lako limebeba nguvu ipi? Yaani kuna watu sijui alichezewa cheusi na chekundu, sijajua maana ya Noela, lakini jina lake la kwanza ni zuri, lina nguvu kuliko jina lake aliloitwa. Jina lake ni Sofia, maana ya Sofia ni hekima. Sijui aliacha napi, utapatia pia hekima wakati uliitwa jina lenye hekima, ukaenda utafuta jina ambalo hatujui. Hivi kwanza maana ile shamuuliza maana ya Noela ni nini? Najua, hebu tuambie leo. Hebu muulize, akaniambia najua, kuja leo atuambie maana hilo jina. Hauna, umeitwa Sofia. Sofia maana yake hekima. Ukakataa, sijui adui alimfanyia hivi. Jina lina nguvu. Mwambie jirani yako, unajua jina lina nguvu? Wewe unaitwa nani? Nini maana ya jina lako? Jina lina nguvu. Nini maana ya jina lako? Kuna watu hata hawajui maana majina yao. Mimi nilipitaga mapito mpaka nikatafuta maana ya jina langu, nikifikiri jina ndo linanipitisha. Lakini mimi najua maana ya jina langu. Veronica. Vero maana yake ni kweli, Nika maana yake halisi. Kwa hiyo Veronica maana yake ni kweli halisi. Labda ndio maana sipendi mambo ya uongo uongo. Mimi sipendi mambo ya chakachua chakachua. Sipendi sana. Chukia. Sipendi unyoshe mambo hivi. Na wewe jina lako? Huyu alikuwa anaitwa Makufuli. Utainukia hapo wakati cha ufupi. Ni uongo. Akati amebatizwa ameitwa la halisi Neema. Akapewa tena nani? Si ndo la utoto lilifanya kazi tangu utoto. Si lilishakuja juu yako? Mwingine anaitwa China. Hivi China hapa ni ipi? Aki, ui, Yesu ni rehemu. Wewe umeonewa vya kukutosha. Unakupewa tu. Na wewe? Ile jina lingine ni nani? Nje ya Glory, lingine ni nani? Dainesi. Maana yake? Walilitoa wapi wakakuita? Kwani walikuita na hilo? Nenda kaulize hivi ilikuwaje mkaniita Glory? Sababu ya kuita Dainesi mlikuwa mnamaanisha nini? Na wewe? Wewe? Siku moja Mungu akanisemesha kwenye ulimwengu wa roho.
Nikamwona mtoto mmoja nilimwonaga zamani. Sasa hivi ni mtu mzima atakuwa. Nilimuona zamani. Anaitwa Zulfa. Ndio jina lake. Mungu akaniambia sio Zulfa, ni Lucy. Alafu nikaonyesha nguvu iliyo ndani yake. Mungu akaniambia anatumika viwango vya juu sana. Na akaniambia kilichosababisha ni jina alilomuita. Si yule mtoto yuko wapi? Sasa hivi atakuwa msichana mkubwa, mtu mzima. Alafu ndo unaenda kumuoa. Sasa kwa damu ya Yesu. Haleluya! Muulize jirani yako, unajua jina lina nguvu? Tafuta eneo ambalo limeitwa jina fulani, alafu maana lile jina. Matejo, niliuliza maana ya matejo. Matejo ni ile majani inawasha. Angalia maisha ya matejo. Yaani jina lina nguvu, linaamua hali ya mahali. Hata mtaa uliobandikwa jina la ovyo, angalia maisha ya hiyo mtaa. Niliwahi kuuliza mtu nini maana Likiurei, akaniambia anaogopwa. Akasema eh. Zamani kwani ulikuwa upiti huko ovyo. Hii ni Sakina na ile ni Sakina, angalia maisha. Sio kama unanielewa. Nani anapenda yale majani yale matejo? Unayapenda? Kwa nini kupeleka matejo unapapenda? Umepaonaje? Eh? Yaani akikudokolea simu umpate pale matejo. Ukimpata ni Mungu kakusaidia. Angalia zile varuvaru zilizoko pale. Eh? Eh? Kule ndo factory iliko. Mungu wa milele asifiwe. Hey, nilisafiri sehemu fulani. Sijui kama wameshabadilisha lile jina, lakini nitalifuatilia. Nilikuta hiyo sehemu inaitwa Mama Isara. Ni jina la bibi aliyekuwa na mambo magumu ya uganga. Wakaita ile eneo kwa hiyo jina. Na lina kuna kipindi watumishi wa Mungu walikuwa wanataka kubadilisha hilo jina. Jina lina nguvu. Umesemaje? Hey. Lina nguvu. Ujiona maeneo yanaitwa Cheka Ung'atwe. Yakoje? Nenda. Iko hapo chini upajui. Yaani kuna majina mengine, jina lina nguvu rafiki yangu. Tafuta ile majina magumu magumu, nenda hayo maeneo upaone. Wewe hujui maisha Cheka Ung'atwe. Nenda. Kuna mtaa unaitwa hapo mjini Cheka Ung'atwe. Yaani kuna majina yakibandikwa mahali utukufu wa Mungu haukai tena. Nguvu nyingine inakuja kutawala kwa nguvu inayotokana na lile jina. Majina yana nguvu. Haleluya. Hilo sio somo la leo, ila kadri naendelea kukufundisha tutafika huko. Kuna siku nitakufundisha nguvu ya majina. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hey. Wewe kijiji gani unaitwaje? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie katika jina la Yesu aliye. Amen. Tushinde ile nguvu ya kiroho katika ulimwengu wa roho. Sema ushindi upo katika jina la Yesu aliye hai. Kuna siku moja nilikuwa nafundisha hapa kanisani, miaka imepita kidogo. Wakati nafundisha nilikuwa nafundisha masomo haya ya deliverance, ya kukombolewa. Haleluya. Siku hiyo nikiwa nimeenda nyumbani, naendelea na vipindi, ndio nilikuwa na wiki ya kumalizia, nikaletewa maono juu ya msharika mmoja, kuna nguvu imesimama.
Alafu ni asili ya upande wa mama yake. Mungu akaniambia hajawahi kuishinda hiyo nguvu. Mungu aliponionyesha madhara ya kile kitu kinataka kutokea kwa yule mtu, nikavunja ile nguvu. Nikaugua siku hiyo hiyo, nikaanza kuugua. Nilipitaga mahali pa kuugua. Kama nishakwambia nishamwaga kichwa wiki 3. Siku kinanianza ni siku niliona hiyo vita juu ya huyo msharika. Nikasema naivunja hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Kichwa ikaanza. We. Nataka niite damu ya Yesu ije juu ya hiyo nguvu ifanye vita. Damu ya Yesu ina nguvu, si ya mchezo. Hapana kitu yenye nguvu kama hiyo damu ya Yesu. Adui haiwezi. Ninaiamini nguvu iliyo kwenye damu ya Yesu. Hiyo ndo tutaiita juu ya kila nguvu ovu iliyokutengenezea hali ngumu kwenye maisha yako. Unatakiwa kwenda, lakini kuna nguvu inakuzuia usiende. Damu ya Yesu ina nguvu ya kushinda hiyo nguvu. Amen. Unajua sadaka ina nguvu? Tutaelewa huku mbele, tutajua huku mbele, tutajua siku zinavyoenda, tutafundishana. Haleluya. Haleluya. Ukipewa kushinda ile nguvu inakuzuia usiinuke. Ukiinuka umeenda. Ukiinuka umeenda. Na hiyo ndo nguvu ya kushinda. Yaani hiyo ndio ya kudili nayo kwanza. Si ndio? Ili uinuke. Nguvu ya asili isiyomwacha mtu akainuka. Nguvu ya mazingira isiyomwacha mtu akainuka. Au juma kuna nguvu kwenye mazingira? Eh? Ukikutana na mazingira yana nguvu isiyokuacha uinuke, mateso. Mungu akupe hiyo neema kushinda katika jina la Yesu. Amen. Wakati Mungu ananipa ufahamu juu ya hili jambo, unajua hakuwa amenisemesha kawaida, nimeona maono. Nikaona nguvu kwenye ulimwengu wa roho inapiga hela. Hela inapungua. Inapiga ile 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 inatoka 10,000 na kwa 5,000 inapiga inapungua. Mungu akaendelea kunisemesha, afu nikaona nguvu mbaya kwenye ulimwengu wa roho, nikiwa nashindana ile nguvu, kichwa kikao kinaniuma nashindana, naona nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akaanza kunisemesha, kunifundisha. Ukiona sana kufundisha ufunuo, ng'ang'ana sana. Maana ufunuo mwingi ninaofundisha utakuta Mungu kanionyesha kule kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kuhamisha ile picha kukuletea kile alichonionyesha, naanza kupita kwenye maandiko ili kukusaidia utoke mahali kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya, haleluya. Na ukipewa ushindi umeshinda katika jina la Yesu. Unajua chakula kina nguvu. Chakula kinaweza kubeba nguvu. Usikule kule ovyo. Nimesemaje? Usile ovyo. Israeli alikula ovyo. Wanawake wa Moabu walialika sadakani, wakala chakula, wakaenda kushiriki sherehe ambao wale watu walichinjia miungu yao. Sikai Israeli kujiungamanisha na Baal-Peori. Kuna nguvu iliwashika hawezi kuchomoka. Unanielewa? Usipende kula ovyo. Sikiliza huku moyoni, Roho wa Mungu anakushuhudia nini? Wewe nyangaru nyangaru. Jana ulikuwa muombaji, leo msinziaji. Kuna kitu kimekunasa, kuna nguvu imekunasa. Kuna nguvu. Hiyo mambo yako ya kutandika msosi ovyo. Mtu ukiona tu chakula, leta nile, leta nile. Sio kila kitu ni chakula, kingine ni nguvu ya kiroho. Umenielewa? Mungu asifiwe. Na ukishinda, oh haleluya, tutauona mkono wa Bwana juu ya maisha yako kwa namna ambayo haijaonekana wakati mwingine, maana Mungu atakutendea mambo makubwa sana. Sasa kafanya utafiti huu na kuachia kabla tujaenda kuomba. Utafiti ufuatao. Kaangalia watu wanaoishi kwenye ardhi ya kuzaliwa na kuachia kazi. Kafanya utafiti. Watu wanaoishi kwenye ardhi ya kuzaliwa. Namba 2, kafuatilie nguvu ya majina. Kaangalia watu wanaoitwa majina magumu magumu. Angalia aina ya maisha wanayoishi, ndio utajua kuna nguvu kwenye jina.
Namba 3, kaangalie mitaa iliyoitwa majina mabaya. Angalia hali ya hiyo mitaa na maisha ya watu kwenye huo mtaa. Si uende tu ukatafute matejo hapo upate majibu, uende cheka ung'ato ukapate majibu. Angalia angalia tu mazingira, nenda kapite hiyo mitaa, alafu angalia. Na Kiurei. Angalia, wewe pita pita hata Kiurei. Alafu uliza maana ile Kiurei. Anayeogopa. Sio mahali panaogopa panaendaga wapi? Kanisa gani, huduma gani na nguvu huko? Umenielewa? Mambo mangapi nimekwambia? Matatu, eh? Kufuatilia aina ya maisha ya watu wanaoishi ardhi ya kuzaliwa. Namba 2, angalia nguvu, angalia watu wenye majina magumu magumu, angalia hali ya maisha yao. Namba 3, angalia mitaa yenye majina mabaya, yenye majina magumu magumu. Angalia, katembea kwenye hiyo mitaa, angalia hali ya hiyo mitaa. Hautaona kama utaona kuna hadhi, kuna utukufu, kuna upenyo, kuna nuru, kuna mwangaza, kuna wepesi. Kaangalia, utanipa majibu Jumapili. Sawa? Ukishapata majibu ndio utajua sana kufundisha somo vizuri, kwamba aha, kumbe inakuwaga hivi hivi. Nguvu ya majina si tu wenye majina mabaya, angalia na wenye majina ya kurithi, ndio utajua majina yana nguvu kiasi gani. Umeshamaliza kuandika hiyo kazi? Jumapili sasa nafundisha, utanipa majibu. Na unayefuatilia kwa njia ya mtandao, na wewe fuatilia hivyo hivyo, katafiti watu wanaoishi ardhi ya kuzaliwa, maisha yao, katafiti nguvu ya majina, angalia watu waliopewa majina ya taabu, shida, mafikiri, mawazo, na kaangalie taabu, kaangalie tatu, kaangalie mitaa yenye majina magumu, kaangalie aina ya hali ya hizo mitaa, maisha yake, utajua nguvu ya kiroho ninayokufundisha. Tusimame tumwabudu Mungu aliye hai. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi
Uachi inyauke ona kupenda uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi inyauke ona kupenda uninyunyizia
Uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi inyauke ona kupenda.
wakati wachi inyauke Uninyunyizia
Uninyunyizia maji wakati wa ukame,
wakati Bwana wachi
huachi inyauke ona kupenda.
Bwana nakupenda.
Kupenda.
Yesu
Nakupenda.
Mnyunyizi wangu
Mnyunyizi wangu ona kupenda.
Inua mikono yako juu mbele za Mungu aliye hai. Sema, e Mungu uliye hai, asante kwa uaminifu wako na rehema zako juu ya maisha yangu.
Kila itwapo leo katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, hapana mwenye nguvu kama wewe, hapana mwenye uwezo kama wewe, hapana mwenye mamlaka kama wewe. Unaweza Bwana Mungu uliye hai, umeinuliwa juu ya nguvu zote, juu ya mamlaka zote, juu ya fahari zote, juu ya enzi zote, na kutukuza Bwana katika jina la Yesu. Neno lako Mungu linasema utanipelekea msaada kutoka patakatifu, utanitegemeza kutoka Sayuni. Nami nakusihi sawasawa na neno lako, kutoka patakatifu pako ukaiachilie damu ya Yesu Kristo ishuke juu ya kila nguvu ovu iliyo juu ya maisha yangu, iliyo juu ya nafsi yangu, iliyosimama mbele yangu, iliyo juu ya uchumi wangu, iliyo juu ya kazi za mikono yangu, iliyo juu ya utumishi wangu, iliyo juu ya huduma yangu, iliyo juu ya kazi yangu, iliyo juu ya maono yangu, iliyo juu ya kichwa changu, iliyo juu ya nyota yangu, iliyo juu ya kibali changu, iliyo juu ya eneo lote la maisha yangu. Hiyo nguvu ovu initesayo, iliyonitengenezea hali ngumu, hiyo inipingayo, hiyo inikandamizayo, hiyo inisumbuayo, hiyo iliyonidumaza, hiyo initaabishayo, damu yako Yesu uliye hai ije juu ya hiyo nguvu na kuiondoa. Iwe ni nguvu ya asili ya kuzaliwa, iwe ni nguvu ya matambiko, iwe ni nguvu ya kimaagano, iwe ni nguvu ya kisadaka, iwe ni nguvu ya majina, iwe ni nguvu ya kimadhabahu, iwe ni nguvu ya matamko magumu, iwe ni nguvu ya aina yoyote nitesayo, iwe ni nguvu ya kichawi, iwe ni nguvu ya mizimu, iwe ni nguvu ya uganga wa kienyeji, damu yako Yesu ije juu ya hizo nguvu na kuziharibu na kuziondoa katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako Mungu uliye hai. Katika kitabu cha Ufunuo neno lako Mungu linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Naita damu ya Yesu kushinda hiyo nguvu. Endelea kuomba korobosa. Itia damu ya Yesu juu ya hiyo nguvu. Damu ya Yesu ikashinda hiyo nguvu. Damu ya Yesu ikaiharibu hiyo nguvu. Damu ya Yesu ikakuondolea hiyo nguvu. Korobosha karabashanta. Kila nguvu ya mauti ikaharibike kwa damu ya Yesu. Naita damu ya Yesu juu ya kila nguvu ya mauti inayopambana na nafsi ya mtu yote aliye mahali hapa. Robosha karabashanta. Au inayoshindana na nafsi ya mtu yote anayefuatilia ibada kwa njia ya mtandao. Naita damu ya Yesu juu ya hiyo nguvu ya mauti. Nguvu ya mauti ikaharibike kwa damu ya Yesu. Damu yako Yesu ikaiharibu hiyo nguvu ya mauti. Naita damu ya Yesu juu ya nguvu ya mauti. Naita damu ya Yesu juu ya nguvu ya mauti. Nguvu ya mauti juu ya mtu, nguvu ya mauti juu ya ndoa, nguvu ya mauti juu ya hiyo biashara, nguvu ya mauti juu ya huo utumishi, nguvu ya mauti juu ya hiyo huduma, nguvu ya mauti katika eneo la maisha yako iliyoachiliwa kuua vitu kwenye maisha yako au kutaka kukumaliza wewe mwenyewe. Naita damu ya Yesu aliye juu ya nguvu ya mauti. Roboshaka katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo nguvu ya mauti ikaribike, hiyo nguvu ya mauti ikaribike kwa damu ya Yesu Kristo. Naita damu ya Yesu juu ya nguvu ya mauti, naita damu ya Yesu aliye hai juu ya nguvu ya mauti rimasaya, juu ya nguvu ya mauti korobosaya roboshaka ripa pa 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 pa. Hiyo nguvu ya udhibiti, naita damu ya Yesu juu ya nguvu ya udhibiti roboshaka riposa huria mashanta rabosaya. Oh, damu ya Yesu ikashinda vita, ikashinda hiyo nguvu ya udhibiti. Damu ya Yesu ikashinda hiyo nguvu ya mauti. Naita damu ya Yesu juu ya nguvu inayopambana na uchumi robosha karabashanta. Damu ya Yesu ikashinda hiyo nguvu ovu iliyo kinyume cha uchumi wako, ikaharibika kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikavunje na kuharibu na kuiondoa kila nguvu ovu iliyo kinyume cha nguvu ya uchumi wako. Rabashantariposa roboshantarabosa ika koroboshantarabosa koroboshantarabayanda kuria makora rabosa rimayanda riposa rimashantarabosaika Shantaraboyandarabosai kwa damu ya Yesu Kristo. Roboshakarabayanda, kila nguvu iliyo kinyume cha pale unatakiwa kufika, naita damu ya Yesu juu ya hiyo nguvu, naita damu ya Yesu juu ya hiyo nguvu, hiyo nguvu ikaanguke kwa damu.